Na hujambo na karibu katika makala hii ya Mshikemshike Viwanjani kwa dakika 30 tupate kuangalia kilichojiri kimichezo ndani na nje ya Tanzania, ikiwa ni mara ya kwanza mimi nawe tunakutana tangu kuanza kwa mwaka wa 2022 kumradhi. Hapa tunavyozungumza hivi sasa michezo ya Kombe la Mapinduzi inaendelea hivi sasa na kuna mchezo ambao unapigwa kule ndani ya Azam Sports HD. Hakuna mbabe mpaka hivi sasa baina ya Taifa ya Ng'ombe ambao wanacheza dhidi ya KMKM. Mchezo kama ambavyo unasimama hivi sasa ni goli 1-1. Lakini kesho ni zamu ya Namungo Football Club ambao watacheza dhidi ya Yoso Boys, wakati Azam FC wao wataivaa Meli 4 City. Selem wao watacheza na Mlandege Football Club. Michuano ya Kombe la Mapinduzi imeendelea hii leo kwa mchezo kati ya Selem View dhidi ya Mlandege ambako timu hizo zimetoka suluhu kwenye uwanja wa Amaan Zanzibar. Katika mchezo huo ulioanza majira ya saa 10:15 jioni, timu zote zimeshambuliana kwa zamu, lakini hakuna timu iliyoweza kuona lango la mpinzani wake. Baada ya mshike mshike viwanjani, utaendelea pia kufurahia burudani hiyo ikiwa inaendelea hivi sasa ndani ya Azam Sports 2 HD. Kesho kwenye ratiba ya Kombe la Mapinduzi, Namungo watacheza dhidi ya Yoso Boys, mchezo ambao utapigwa majira ya saa 10:15 jioni, huku saa 2:15 usiku Azam FC ikicheza dhidi ya Meline City. Michezo yote hiyo itapigwa katika uwanja wa Amani Zanzibar na itakujia mbashara kupitia Azam TV. Kikosi kamili cha Simba Sports Club hii leo kimewasili visiwani Zanzibar tayari kwa ushiriki wake wa Kombe la Mapinduzi. Wekundu wa Msimbazi wamewasili Zanzibar wakiwa na wachezaji wake muhimu wote na wachezaji tegemeo. Jumatano wiki hii Simba SC itaanza kampeni yake ya kusaka Kombe la Mapinduzi kwa kucheza dhidi ya Selem View saa 10:15 jioni, mchezo ambao utapigwa katika uwanja wa Amaan.
Nia na malengo tuliojiwekea toka mwanzo wa msimu ni kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri katika mashindano yote tunayoshiriki. Mojawapo ya mashindano hayo ni Mapinduzi Cup. Msimu uliopita ni kweli tulifika final na tukafungwa na mtani wetu wa jadi kwa maana ya Young Africans katika mechi ya finali, lakini safari hii tumekuja na kikosi kizima. Tumekuja na kikosi kizima kwa maana ya kwamba hatujaacha mtu hata mmoja Dar es Salaam. Tuje tupambane, tuje tuonyeshe uwezo wetu, tuhakikishe kwamba tunafanya vizuri katika msimu huu. Kama nilivyosema tumekuja na wachezaji wote, hata wale ambao walikuwa na injury tunaamini kwamba wataendelea kupata nafuu wakiwa huku. Tutaamini kwamba watakuwa katika uangalizi mzuri wa madaktari na inshallah wanaweza kuperform, wanaweza kucheza, itategemeana na matakwa ya mwalimu na matakwa ya madaktari wenyewe. Mimi ninachofahamu kwanza nimekuja na wachezaji 26. Nimekuja na wachezaji 26. Ukichukulia wale wanne ambao wamesitishiwa mikataba yao, na vile vile kuna ambao Peter Banda ambaye hayupo ameenda kwenye AFCON kwa ajili ya national team ya Malawi, lakini wengine wote waliokuja nao ni 26. Sijaona mchezaji mpya kwa sasa, kama watakuwepo nadhani tutawaona, lakini mimi kikosi nilichokuja nao ni wachezaji 26 ambao wapo katika timu yao.
Full mziki, mnyama ametinga hivyo kule visiwani. Lakini upande wa pili, mwana fainali ambaye ni bingwa pia wa kombe hili kwa msimu uliopita, mabingwa watetezi wa Kombe la Mapinduzi Young Africans wenyewe kesho wanatarajiwa kuondoka Dar es Salaam kuelekea visiwani Zanzibar tayari kwenda kuutetea ubingwa huo. Afisa habari wa Young Africans Hassan Bumbuli amesema wanatarajia kupeleka kikosi kilichoshiba visiwani humo ili kuhakikisha wanafanya vizuri kwenye michuano hiyo maarufu nchini, hususan mwanzo mwa mwaka.
Tunakwenda kwenye michuano ya Kombe la Mapinduzi huku tukiwa mabingwa watetezi, na tunakwenda na kikosi chote cha wachezaji wote ambao unawafahamu wanachezea klabu ya Yanga. Hapa ni kwamba wachezaji tutakao wakosa ni mmoja hasa hasa golikipa Djigui Diarra ambaye ndo atakosekana katika michuano yote ya Mapinduzi kwa sababu ya majukumu yake ya timu ya taifa. Lakini wachezaji wa DRC Congo kama Mukoko, Juma Shaban na Yannick Bangala wao wataungana na kikosi baada ya mechi ya kwanza ya Kombe la Mapinduzi. Lakini wengine wote wanaondoka siku ya Jumanne kwenda huko Zanzibar, wakiwemo wachezaji ambao tumekwisha watambulisha kwa maana ya Sure Boy, Twalib Msheli, Abu Twalib Msheli pamoja na Dennis Nkane. Hawa wanakwenda moja kwa moja kuungana na wenzao leo kambini na kesho watakuwa katika msafara huo. Tunapeleka kikosi kizima kwa sababu ya historia ya Yanga na Mapinduzi.
Sisi kama Young Africans tunakwenda kushiriki michuano ya Kombe la Mapinduzi, kwanza kama mabingwa watetezi kimpira, lakini pia kama washiriki wa shughuli zenyewe za Mapinduzi kama klabu. Kwa hiyo tunakwenda kule tukiwa na mambo mengi ya kujivunia juu ya swala zima la Mapinduzi na michuano yake ya Kombe la Mapinduzi.
Mwanahabari alikuwa mtangazaji na mtayarishaji wa vipindi mbalimbali hapa Azam TV, Ahmed Ally ametangazwa kuwa meneja habari na mawasiliano wa Simba SC na tayari ameanza majukumu yake hii leo. Ahmed Ally alikuwa ni miongoni mwa watangazaji na waandaaji wa kipindi hiki cha Mshikemshike Viwanjani, na mara ya mwisho alitangaza Ijumaa ya juma lililopita usiku wa mkesha wa mwaka mpya. Ahmed Ally alijiunga na Azam Media Limited April 2018 akitokea Sahara Media Limited, ambako amekuwa pia akitangaza katika uchambuzi wa mechi mbalimbali za ligi kuu na michuano mingine.
Kwangu mimi huku ni kufaulu kukubwa. Nimeweza kufanya kazi kwa miaka 10 kwenye misingi ya weledi kiasi kwamba hakuna mtu aliweza kunishuku ni timu gani. Wengi walikuwa wanahisia tu za kibinadamu, lakini hakuna ambaye alikuwa na uhakika wa moja kwa moja ni timu gani. Niliweza kumtendea kila mtu haki, nikamtendea haki Yanga, nikamtendea haki Simba, nikamtendea haki Azam, Mtibwa na Prison, na kila mtu nikamtendea haki na kila mtu akaridhika na kila mtu akahisi mimi ni wa kwake. Lakini moyoni mapenzi yakabaki kwamba ni Simba Sports, na muda umefika sasa wa kujidhihirisha, na muda umefika wa kwenda kuifanyia kazi klabu ambayo naipenda, muda umefika kwenda kuifanyia kazi klabu ya ndoto yangu, muda umefika kwenda kuwatumikia wanachama na mashabiki ambao wameishi kwenye mioyo yangu kwa muda mrefu. Lengo ni moja tu, lengo la Simba ni kuchukua kikombe cha Mapinduzi. Tunahitaji kuchukua kombe la Mapinduzi kwa ajili ya kuweka heshima yetu. Unajua, ukishakuwa mkubwa unapaswa kufanya kila kitu. Ukishakuwa mkubwa unapaswa kuchukua kila kitu ili wale wadogo wasije wakachukua wakaanza kujifananisha na wao na wewe. Kwa hiyo tunachukua kombe la Mapinduzi ili kuwaonyesha kwamba nyinyi bado wadogo na Simba ni taasisi kubwa, Simba ni timu kubwa. Kwa hiyo tunakwenda Mapinduzi, tuna kibara chetu cha kwanza tarehe 5, tutachukua kombe na tutaelekea mpaka finali, mambo yatakuwa mazuri. Wana Simba wale ambao wako Zanzibar na wale ambao wanakuja Zanzibar, karibuni sana. This time around tunachukua kombe la Mapinduzi, tutachukua ligi kuu, tutachukua Azam Sports Federation pamoja na nusu finali ya kombe la shirikisho barani Afrika.
Meneja huyu wa habari na mawasiliano Simba Sports Club, hapa nilikosimama mara ya mwisho alinukuliwa akisema nitawamisi sana. Hakuna ambaye alikuwa akifahamu alikuwa anamaanisha nini. Lakini hii leo kabla ya kupanda boti kuelekea Zanzibar, Ahmed Ally amepata wasaa wa kutoa neno la kuaga wafanyakazi wenzio wa Azam TV aliofanya nao kazi kwa miaka 3 na nusu.
Kwanza nawapenda sana, nawapenda sana. Imekuwa ni miaka 3 mizuri kuwa nao. Fanya nao kazi kwa mapenzi makubwa sana, kila mmoja na kile ambacho alikuwa ananipa na mimi nampa, lakini yote kwa yote imekuwa ni wonderful place ya kufanya kazi pale Azam. Nitawakumbuka, nitawamisi sana, lakini uzuri ni kwamba bado nipo kwenye tasnia ile ile. Tafsiri yake ni kwamba nitaendelea kuwaona na kwenda Zanzibar nitakutana nao, tarudi hapa kwenye mechi za ligi kuu nitakutana nao. Kwa hiyo nitaendelea kuishi nao, lakini wao watakuwa Azam, mimi nitakuwa mnyama.
Shukrani sana Ahmed Ally kwa wakati. Hakika ulikuwa ni rafiki miongoni mwa marafiki poa kukutana nao kwenye eneo hili, hususan kwenye Mshikemshike Viwanjani. Lakini tukiwa bado tuko na Ahmed Ally, uongozi wa tawi la Simba Sports Club manispaa ya Musoma mkoani Mara wameupongeza uongozi wa wekundu wa Msimbazi Simba kwa kumteua mtangazaji wa Azam TV Ahmed Ally kuwa meneja wa habari na mawasiliano wao. Wamesema wanaamini Ahmed Ally ataitendea haki nafasi hiyo kwa weledi mkubwa, kwani klabu hiyo inatambulika kimataifa, hivyo kwake ni njia pekee ya kuendelea kuitangaza.
Kwanza kwa klabu ya Simba kuweza kutuletea mtu ambaye anajua uadilifu na anajua kazi yake kikamilifu kwenye swala la habari. Kwa tasnia ya habari, kwa kweli Simba wametuletea mtu ambaye tuna uhakika hawezi kututupa, hawezi kutuangusha katika utoaji wa taarifa za klabu ya Simba. Hilo ni moja. La pili, kwa uweledi wa ndugu yangu Ahmed, kwa kweli nina hakika kabisa kwamba kwa uadilifu wake na uelewa wake wa masuala ya soka, kwa uchambuzi wake na jinsi gani anavyoweza kuitengeneza habari ya klabu ya Simba, kwa kweli kweli inaonyesha Simba ni level nyingine kwenye swala la tasnia ya habari. Niwapongeze kwa hilo viongozi wote na bodi yote nzima ya uongozi wa Simba. Pia ninaamini ya kwamba wanachama wataweza kumpa pongezi za dhati na pia watatoa ushirikiano kwa Ahmed kwa ajili ya kutengeneza taswira na nembo halisi ya Simba.
Naam, yako mengi ya kuendelea kuangalia kimichezo ndani na nje ya Tanzania. Ni kusiuendelee kusalia nasi. Huu ni Mshikemshike Viwanjani. Tutarejea hapa muda mfupi ujao.
Na tumerejea tena kwenye Mshikemshike Viwanjani na bado uko nami Hashim Ibwe, tukiendelea kuangalia habari za michezo hapa nyumbani Tanzania. Kiungo mshambuliaji mpya wa Azam FC Ibrahim Ajib leo ameanza mazoezi akiwa na timu yake mpya ya Azam FC akijiandaa na mchezo wa Kombe la Mapinduzi dhidi ya Meli 4 City. Ajibu amesajiliwa na Azam FC kwa mkataba wa mwaka mmoja akiwa mchezaji huru baada ya kumalizana na iliyokuwa timu yake ya Simba Sports Club. Kuna uwezekano mkubwa kesho ukawa ni mchezo wa kwanza kwa Ajibu akiwa ndani ya uzi wa wana lambalamba.
Ni kuna vijana wengi katika timu na wana uwezo mkubwa wa kucheza. Kwa hiyo na mimi kama kwa upande wangu inabidi ni push ili niingie katika kikosi moja kwa moja. Inanipa changamoto, lakini kwa sasa hivi kidogo tofauti na kipindi kile. Kipindi kile ni kwa kweli bado mdogo, lakini sasa hivi changamoto iliyokuwa nayo kwa sababu nipo katika timu mpya, lakini mashindano naamini mashindano ni mazuri. Kwa hiyo mtu yoyote akipambana anaweza kupata nafasi.
Viongozi wa matawi ya timu za Simba na Yanga manispaa ya Musoma mkoani Mara wametambiana kuchukua Kombe la Mapinduzi linalofanyika kila mwaka visiwani Zanzibar, ambapo kwa sasa timu ya Yanga ndio bingwa mtetezi.
Klabu yetu ya Simba, ninaamini ya kwamba tumechukua watu ambao wakwenda kuonyesha kwamba Simba ni aina gani. Tunahitaji kuonyesha kwamba usajili wa Simba kwa ajili ya klabu bingwa au kombe la shirikisho pamoja na ligi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hii ndio Simba. Tunakwenda kuonesha vifaa ambavyo sasa tuna uhakika kwamba tunakwenda kuonesha kwamba watu Simba ni aina gani. Nina hakika miaka yote tulioweza kukosa kombe hilo la Mapinduzi, tunakwenda kulichukua safari hii kwa lengo la kutaka kuwathibitishia watu kwamba ngao ya hisani tulipoteza tu kwa sababu tulikuwa hatujakaa sawa na tulikuwa na majeruhi, lakini sasa tunaenda kuonyesha kwamba ukubwa wa Simba ni upi. Hivyo wanachama wapenzi wa Simba tunapaswa kuwa wote kwa umoja na kwa lengo la kuweza kutengeneza kitu ambacho kitatuletea taswira halisi ya klabu yetu ya Simba.
Hatuna wasiwasi yoyote ile, kwa sababu timu imekamilika, iko kamili kabisa. Hatuna tashtiti yoyote kuhusu timu ya Yanga. Tuko vizuri, na ninakuahidi mwandishi, kombe tutachukua bila ajizi yoyote, kwani tumejipanga kulichukua hili pamoja na klabu bingwa hii ambayo tunaikwenda. Wewe mwenyewe unaona dalili. Dalili zinaonyesha kwamba hii timu iko kamili kabisa. Hata ukiwauliza watu wa Ulaya watakwambia Yanga iko vizuri.
Naam, bonanza la Azam FC kwa upande wa wafanyakazi wa viwanda vya Bakhresa SSP kitengo cha unga Buguruni Flour Mills wamecheza mchezo wa kirafiki na timu ya Dege FC kwa lengo la kuhamasisha mazoezi, usalama na afya pia. Kiongozi wa idara ya usalama na afya sehemu ya kazi Hatib Hashim ameelezea lengo kamili la mchezo huo.
Inahamasisha mahusiano mazuri kati ya mfanyakazi na mfanyakazi mwenzake, mfanyakazi na jamii anayoihudumia. Sisi tunawahudumia hawa kwenye upande wa chakula. Kile tunachokitengeneza tunakileta mtaani, kinauzwa, kinatusaidia katika sisi kupata mishahara yetu na kampuni yetu kuendelea kufanya vizuri katika soko. Ni vizuri kuwa convince wafanyakazi, kuwataka wakae wakutane kwanza, kama vile tulivyoanzisha vyama vya wafanyakazi, na hizi timu nazo ziwe nyingi na ziweze kufanya mazoezi kwa uhakika, na ili wapate nafasi ya kujoin pamoja na viongozi vile vile. Wakati mwingine tunapendekeza hata viongozi wawe wanatoka kujumuika na wafanyakazi kiafya zaidi. Inajenga mahusiano mazuri aidha ya ndani na ya nje kazini.
Kiukweli mchezo kama huu unatuhamasisha sisi wafanyakazi kuto kubweteka, kuto kukaa kufanya kazi kurudi nyumbani, kukaa ofisini kurudi nyumbani. Inatusaidia kama kuchangamsha mwili na afya kwa ujumla.
Kwa tunashukuru kwa ujio wao, kufika kwao ndo changamoto, na sisi tunapata changamoto kidogo kwa sababu tunashiriki ligi daraja la tatu. Kwa hiyo tunashukuru ujio wao, sisi tunazidi kujiweka fiti zaidi kwa sababu bila wao sisi hatuwezi kwenda. Tunashukuru pia kwa mwalimu kutuandalia game ya leo, kwa sababu game ya leo inatujenga sisi kiakili, kifikra na kufocus zaidi kujifunza kwa wenzetu ambao wameshatuzidi.
Na mtukiwa kwenye michuano ya Mapinduzi kuelekea michezo ya awali ya timu ya Yanga, mashabiki wa timu hiyo mkoani Iringa wamesema wana uhakika kuendelea kutetea ubingwa wa kombe hilo huku wakihitaji kukutana na Simba Sports Club fainali.
Katika mashindano haya ya Mapinduzi Cup kule Zanzibar, na imani kubwa kabisa timu yangu ya Yanga itafika fainali, na ombi langu lililo kuu kwa Mwenyezi Mungu, Hakika naomba Yanga fainali ama nusu fainali tukutane na mtani wangu Simba. Tukikutana nusu fainali na mtoa, tukikutana fainali na mtoa na nachukua kombe. Hakika kule Zanzibari ndani ya Mapinduzi Cup ninakwenda kutetea kombe langu la Mapinduzi.
Kuhusu Kombe la Mapinduzi, kiukweli kwanza sina wasiwasi na timu yangu chini ya head coach Suleiman Nabi na naikubali sana timu yangu. Cha kwanza napenda kusema kwamba sisi ndio mabingwa watetezi wa Kombe la Mapinduzi. Hilo najua hata wapinzani wetu Simba wanalijua vizuri kabisa bila wasiwasi wote. Kwanza tunaenda tukiwa na morali ya kutosha, tukiwa na nguvu ya kutosha, tukijiamini kama sisi ndio Dar es Salaam Young African, tukiwa na nguvu moja, nguvu yoyote pamoja, tuna imani yote. Hakuna kutushinda kombe letu. Naomba niwape hamasa wa mashabiki wangu, wanachama na wapenzi wa Yanga kwamba tuko vizuri.
Yaani niseme niwaambie, popote wanapoisikiliza kipindi hiki cha Mshikemshike, ukiwa Yanga jua tumelipakia tu kwenye ndege kwenda kuwaonyesha hasa rais wa Zanzibar, kwenda kumuonyesha kwamba kombe lako ni hili, tumekuja kukuonyesha, tunarudisha kwenye kabati Jangwani, hakuna shida. Mi namtaka yeye, namtaka yeye, namtaka na Azam. Basi hao wawili hao ndio nawataka, mmoja nusu fainali na mmoja fainali. Alafu niwaambie si kubahatisha kuja, nimekuja kwa kuwataka.
Hatuna wasiwasi na Kombe la Mapinduzi, kwanza ukizingatia sisi mabingwa watetezi na tunajiamini tutatetea kombe hilo lirudi Jangwani, daima mbele nyuma mwiko.
Naam, usiku wa mawe jana ulikutanisha mabondia mbalimbali jijini Dar es Salaam kushiriki tamasha la ngumi lililoandaliwa na diwani wa kata ya Kinondoni Hananasif Wilfred Nyamwija. Usiku wa mawe ni harakati za kuibua vipaji vya mchezo wa ngumi na kuepusha kujikita katika tabia zisizofaa. Mratibu wa usiku wa mawe diwani Alfred Nyamwija mwenyewe akiwa na mbunge wa Kinondoni ndugu Abbas Tarimba amesema huo ni mwanzo tu, kwani wamepanga kuwa na matamasha mbalimbali ya vijana hasa ya kimichezo ili kuwaleta pamoja.
Ni jambo ambalo tulianzisha kusaidia vijana wa Kinondoni, lakini hili lilianza kwenye gym au wanaita dojo ambayo lipo kwenye kata ya Nanasif, chimbuko la Chichi Mawe au Francis Mieyusho, ambapo yuko na vijana wengine wengi wamekuwa wakijifua. Basi nilipopata madaraka ya kuwa diwani wa kata hii, nikaahidi kuwasaidia na kuwainua na pia kuwapa chochote kitu waweze kujikimu, kwa sababu michezo sasa hivi ni ajira kabisa kamili. Na unawaoneshaje? Ni kwa kuwapa platform kama hii. Nafikiri inasaidia na wanaonekana.
Ili tuweze kupromoti zaidi masumbwi, tusisubiri wale promoters wakubwa wakifanya mambo yao, sisi wenyewe tunaweza tukafanya ili vijana wetu wakapata exposure.
Kuna mabondia chipukizi kibao hapa wanatengenezwa kama hivi, game za Uswahilini kama hivi, nao wana rekodi kubwa baadaye nao wapate kujulikana au vipi bwana. Hapa ndo chimbuko la mabondia ambao wadogo wadogo ambao wanacheza mechi baadaye nao kama champion. Hapo kwa nimefurahi hadi nipata pia changamoto pia kwa bondia yule nacheza naye. Alikuwa bondia mzuri, ni mbishi pia, lakini amekubali.
Ngumi zimeanzia mtaani. Sisi ndio ngumi zetu. Usingemjua Cosmas Cheka bila kupigana mtaani. Usingemjua Francis Cheka bila kupigana mtaani. Usingejua mabondia kibao bila kupigana mtaani. Namshukuru Mwenyezi Mungu nimeweza kushiriki mwaka jana, alishiriki Miausho, tunakuwa tunabadilishana kila mwaka na mashiriki yeye mwaka mimi. Kwa hiyo mwaka huu nimeshiriki mimi Cosmas Cheka. Kwa hiyo cha kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, watu wangu wa Nanasifu wa Mkwajuni wameweza kuona kama Cosmas Cheka ndugu yao niko vipi kwenye ligi.
Ni kwenye usiku wa vitasa huko mtaani Kinondoni. Hongera sana Mheshimiwa Diwani, kazi nzuri sana. Wakati huo huo pia hii leo imetumika kama siku kwa Simba Sports Club licha ya kumtambulisha meneja mpya wa habari na mawasiliano, wametambulisha pia jezi ambazo zitakuwa zikitumika kwa ajili ya michuano ya Kombe la Mapinduzi, na kama haitoshi itakuwa ikitumika pia kwenye michuano ile ya Kombe la Shirikisho la Azam Sports.
Tupo kwenye michuano ya Mapinduzi na kupitia michuano hii ya Mapinduzi rasmi hii leo tunazindua jezi mpya kabisa ambazo hizo tutaanza kuzitumia kwenye Kombe la Mapinduzi, lakini pia tutazitumia kwenye kombe la shirikisho la Azam Sports. Kwa hiyo muda si mrefu utazishuhudia jezi hizo, ni jezi mpya kama kawaida yetu, huwa hatukosei, huwa hatubabaishi. Tunatoa kitu quality, tunatoa jezi quality, jezi ya kila aina, jezi za kila jinsia. Kwa hiyo safari hii kama kawaida tukishirikiana na Fred Vunjabei Tumeachia jezi zetu hizo na muda si mrefu zitaanza kupatikana madukani kote. Kwa hiyo kwa wale ambao watakuja kushuhudia michuano ya kombe la shirikisho, njoo umevaa jezi maalum kwa ajili ya kombe la Mapinduzi, na wale ambao watakuja kushuhudia michuano ya kombe la Mapinduzi, njoo na jezi maalum kwa ajili ya kombe la Mapinduzi. Na tunapoelekea kwenye kombe letu la kombe la shirikisho la Azam Sports, ambapo mara mwisho mnakumbuka tulimfunga 8, ingawa wamesahau huko pia atakuwa na jezi rasmi kwa ajili ya michuano hiyo. Niseme tu sana, nawapenda sana mashabiki wa Simba na tuungane pamoja kutimiza malengo yetu.
Na basi kama ambavyo huwa anafanya mara zote Ahmed Ali akiwa anamaliza mshike mshike viwanjani, ikiwa ni habari ya mwisho kwa siku ya leo, ni kutakie tu angalizi mema vipindi vinavyofuata ndani ya Azam TV. Mimi ni Hashim Ahmed Ali, asante na usiku mwema.